Otawa akamwambia Lulu, hapo ndiyo kazi itakuwa nyepesi, nitapata faragha nao, na si faragha tu, bali faragha ya kimapenzi. Itakuwa ni faragha ya kujiamini zaidi kwao. Kwa hiyo ulinzi hautokuwepo, sababu itakuwa ni faragha ya siri kama wanavyofanya ushoga wao. Yule kijana aliyekuwa anamfanya Lilo jana, walikuwa wao wawili tu chooni, hakuna aliyekuwa anajua kama wapo chooni kwa sababu ya usiri ambao Lilo ameutengeneza kwenye kufanya ule uchafu. Kwa hiyo hata yule kijana akimdhuru Lilo itakuwa ngumu sana kujulikana kama yeye ndiyo kafanya hivyo. Lulu akabaki kimya kama anatafakari jambo. Otawa naye akawa kimya huku anamwangalia Lulu. Baada ya sekunde kadhaa, Lulu akamwambia Otawa, anko, hapa unazungumzia mkuu wa majeshi hapa nchini, unamzungumzia kiongozi wa dini kama Diara, unawatongozaje watu hawa? Hata kama ni kweli mashoga, hawawezi kukukubali na hawatokukubali ili waendelee kutunza siri zao. Otawa akamwambia, sikia Lulu, nachohitaji kutoka kwako ni vitu viwili tu. Moja, unihakikishie upo pamoja na mimi katika hili. Pili, unihakikishie utatunza siri hii. Hawa watu ni watu hatari na ni watu wakubwa nchi hii. Wakijua mpango huu kabla sijautimiza, wameniua. Naomba kujua hivi vitu viwili nitavipata kutoka kwako. Lulu akakaa kimya huku anamwangalia Otawa machoni bila kusema chochote. Otawa akamwambia, na kusikiliza. Lulu akamwambia, nipo na wewe na hatolifahamu jambo hili yoyote yule. Otawa akamwambia, sawa, mpango wetu utaanza na Diara Lovers Diara. Kesho asubuhi tutoke mapema zaidi, ili tukimaliza kukimbia nikuelezee mpango wa kumwingia Otara, nikuelezee mpango wa kumwingia Diara na msaada ninaohitaji kutoka kwako. Lulu akamwambia, okay, sawa. Basi Lulu na Otawa wakarudi nyumbani. Walipofika wakamkuta mama yake Lulu, Miriam Gade, akiwa amekaa nje ya nyumba yake kwa huzuni kama ambaye ana jambo haliko sawa. Otawa na Lulu walipomuona wakagundua hilo, wakamuuliza, kulikoni, mbona uko hivyo? Miriam Gade akamwambia Otawa, nimejaribu kadri niwezavyo, nimeshindwa. Inaonekana safari hii amekasirika zaidi. Baba Lulu amesema kama leo usiku akirudi akakukuta hapa nyumbani, basi ataondoka yeye, atuache na wewe. Otawa akamwambia Miriam, hilo ndilo linalokukosesha raha. Miriam, Renson hajawahi kunikubali. Usijali rafiki yangu, akirudi hatonikuta. Lulu kwa mshtuko akauliza, unaondoka anko? Otawa akamwambia, ndiyo, nitaondoka hapa nyumbani, lakini nitabaki hapa hapa maeneo ya Kanazoe. Usijali, tutaendelea kufanya mazoezi pamoja kila siku alfajiri. Nimekuahidi nitahakikisha unakuwa na mwili wa kimazoezi kama inavyopaswa kwa mwandishi wa habari kuwa. Otawa akacheka. Lulu akatabasamu huku akiwa anajiuliza ahadi hiyo mbona hawakupeana. Lulu akajiambia au ni kuhusu mpango wao. Mama yake Lulu akasema sifa kubwa ya huyu anko Otawa ni bingwa wa kutimiza ahadi. Wote wakatabasamu. Lulu akasema nitafurahi sana ukitimiza ulichoniahidi. Otawa akamwambia usijali, mtaniunganisha na madalali wa vyumba maeneo haya ili wanipatie chumba maeneo ya karibu. Miriam Gade akamwambia Otawa, huyu huyu mpwa wako atakuunganisha nao, maana naona damu zimeendana. Wote wakacheka na kuingia ndani ya nyumba. Basi jioni Otawa akafanikiwa kupata chumba. Kilikuwa ni chumba kimoja, alipanga maeneo yale yale ya Kanazoe. Lulu akamsaidia kubeba mfuko, yeye akabeba kibegi chake. Wakawa wanaelekea katika nyumba yenye chumba alichopanga. Walipofika, Lulu akamwambia, asubuhi sikuwa nimekuelewa uliposema utatimiza ahadi ulioniahidi kuhusu mazoezi. Nilishangaa sana, lakini baadaye nikaelewa ulikuwa unamaanisha nini. Otawa akamwambia, usingenielewa ningekuona mzembe sana. Lulu akamwambia, kwa hiyo hata mama hajui kuhusu huu mpango. Otawa akamwambia, ukiacha walionipa haya majukumu, hakuna mtu mwingine yoyote anayefahamu hili zaidi ya mimi na wewe, na nitaomba iendelee kubaki hivi kama tulivyoahidiana. Lulu akamwambia, sawa anko, usijali, basi mimi acha niende.
Ratiba yetu ya alfajiri itakuwa ni saa ngapi? Otawa akamwambia saa 11 kamili. Ukitoka utanikuta nje ya nyumba yenu, tafadhali jali sana muda. Lulu akajibu sawa. Otawa akamwambia okay, basi nikutakie jioni njema, Mungu akipenda tutakutana alfajiri. Lulu akasema sawa. Basi Lulu akaondoka na kurudi nyumbani kwao. Otawa akabaki kwenye chumba chake. Alfajiri ilipofika, Lulu akakurupuka kutoka nje ya nyumba yao, akamkuta Otawa anapiga push up. Alipomwona Lulu akamwambia tukimbie. Wakaanza kukimbia, wakakimbia mpaka walipofika mbele kidogo ya sehemu walioishia jana. Lulu akashindwa kuendelea na zoezi la kukimbia, wakalazimika kusitisha zoezi hilo, na kuanzia pale wakawa wanatembea taratibu kurudi nyumbani. Wakatembea hatua kadhaa bila kuongeleshana chochote, huku Lulu akihema juu juu mpaka pumzi zake zikakaa sawa. Akamwambia Otawa, anko, kama nitaendelea hivi kila siku, naamini tutakuwa hatuishii tunapoishia, uwezo wangu utaongezeka. Otawa akamwambia, ukijiwekea lengo utalifikia tu. Kinachokwamisha watu wengi katika malengo wanayojiwekea ni kujiwekea lengo lisilofikika au kukata tamaa na uwezo wake wa kulifikia lengo. Lulu akamwambia, mimi sitokata tamaa, nitalifikia lengo. Nataka niweze kukimbia kutoka nyumbani mpaka Ikulu na kurudi. Hili ndilo lengo langu. Otawa akamwambia, nalirikodi rasmi, acha tuone kama utalifikia. Lulu akasema okay, acha tuone. Basi wote wakabaki kimya, huku wanaendelea kupiga hatua kurudi nyumbani. Kwa mbali ndiyo panaanza kupambazuka. Baada ya hatua kadhaa, Lulu akamwambia Otawa, anko, ehe, na kusikiliza. Uliniambia utanieleza kuhusu mkakati wako wa kuhakikisha unafanikiwa kuwatongoza na kuwaua watu wote watano walio kwenye orodha. Otawa akatabasamu, kisha akamwambia, ngoja tufike pale kwenye mti tulipokaa jana, tukae tuzungumze, nitakueleza. Najua pamoja na lengo lako la kukimbia mpaka kufika Ikulu, hili la kutaka kujua nitafanikiwaje katika jukumu nililopewa ni lengo lako lingine. Lulu akatabasamu akamwambia, hapana, napata hofu sana, naona ni kazi ngumu sana ambayo sidhani kama utaiweza. Otawa akatabasamu kisha akamwambia, mti ule pale, tutazungumza tukifika pale. Basi wakapiga hatua mpaka wakaufikia mti. Walipofika wakakaa chini kwenye mchanga. Otawa akamwambia Lulu, wewe ndiyo partner pekee niliye naye katika hili. Kwanza ni kuombe hata siku moja usizungumze tena kauli za kunikatisha tamaa tunapolizungumzia jambo hili, sababu utanifanya ni kuone kikwazo badala ya kukuona msaada katika kulifanikisha hili. Lulu akasema hapana anko, ni kwa vile. Kabla hajamaliza Otawa akamkatisha akamwambia, sikia Lulu, najua ukitazama, najua ukinitazama, halafu ukitazama watu ambao wapo kwenye orodha huamini kama nitaweza kufanikiwa, lakini ni kuahidi mbele ya mti huu nitawaua wote. Lulu akamwambia kweli utawaua wote anko? Otawa akamwambia najua unatamka ili kunipa moyo, lakini bado huna imani na maneno yangu. Sikia, naomba kuanzia kesho ratiba yetu ya mazoezi ife kwa siku 6. Nataka nikupe jukumu dogo sana. Nitahitaji kila siku asubuhi saa 12 kamili ikukute ndani ya kanisa la Unstoppable Miracle, kanisa la mchungaji Diara. Nataka usikose ibada hii, na utakuwa na jukumu moja tu la kumwangalia machoni kila atakapokuwa anaongea. Hakikisha unamwangalia machoni tu, huhamishi macho. Nataka uone kila ambacho macho yake yatakuwa yanafanya wakati wote wa ibada. Lulu akamwambia okay, sasa hii itakusaidiaje wewe kumtongoza kiongozi huyu wa dini anayeheshimika na kuaminika? Otawa akamwambia wewe kuanzia kesho tekeleza nilichokuagiza, halafu mengine tutajuzana. Lulu akasema okay, sawa. Lakini uso na macho ya Lulu yalikuwa yanaonyesha kutokuwa na imani na kufanikiwa kwa Otawa. Basi asubuhi ya siku ya kwanza, kama Lulu alivyopewa maagizo, akatekeleza, akaamkia kanisani kwa Diara Lovers, akawa anafanya alichoelekezwa na Otawa. Kwa umaarufu wa mchungaji Diara Lovers, na jinsi kanisa lake lilivyo na idadi kubwa ya waumini, ibada zote kanisani pale hurushwa live kupitia channel ya TV inayomilikiwa na kanisa lile. Basi ibada ikawa inaendelea huku Lulu akiendelea kutekeleza alichoelekezwa na Otawa. Ukafika wakati wa maombezi, watu wakawa wanatoka mbele kwa ajili ya kuombewa. Karibu robo tatu ya kanisa ikasogea mbele, wote wakiwa wamenyoosha mikono juu wakimnyooshea Diarra Lavas awafanyie maombi. Mchungaji Diarra akasema, nitafanya maombi kwa watu wachache, halafu wote tutakaobaki tutaomba kwa pamoja. Amen. Waumini wakajibu amen. Basi wasaidizi wa Lavas wakawa wanachomoa mtu mmoja mmoja na kumsogeza kwa Lavas kwa ajili ya kuombewa. Wakati wanaendelea kuchomolewa, Lulu akashtuka kuona mmoja kati ya watu waliochomolewa na kusogezwa mbele kwa ajili ya kufanyiwa maombi na mchungaji Diarra ni Otawa. Basi wale watu watano wote wakasogezwa karibu na mchungaji Diarra Lavas. Utaratibu wa mchungaji Lavas, kabla hajakuombea utasogezewa kipaza sauti ili uelezee ni nini kinachokutatiza, halafu ndiyo akufanyie maombi. Basi akafanya hivyo kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ilipofika kwa mtu wa nne ambaye ni Otawa, Otawa akaipokea mic kisha akasema, baba, kama itakupendeza naomba tatizo langu nisilitamke mbele za watu. Mchungaji Diarra akauliza, kwa nini? Tamka, tamka ili iwe ushuhuda utakapopona, kila mtu afahamu. Otawa ghafla akaanza kulia bila kusema chochote. Kanisa zima likawa kimya, umakini wa kusikiliza ukawa mkubwa. Mchungaji Diarra akasema, tamka, zungumza shida zako, Mungu wako aliye hai anazisikia. Otawa huku akilia akamwambia, baba, labda nikunong'oneze wewe, lakini siwezi kutamka. Mchungaji Diarra akapiga hatua kumsogelea Otawa, akasogeza sikio lake karibu na kinywa cha Otawa, kisha akamwambia, ninong'oneze. Lulu akawa anamwangalia Otawa huku akijiuliza anko anataka kufanya nini. Basi Otawa akaweka kipaza sauti chini, akasogelea vizuri sikio la mchungaji Diarra, akamnong'oneza, akamwambia, baba, kuna vitu ni aibu kusikika na watu. Tatizo langu ni kubwa, nahisi nina mapepo. Tangu nimebalehe sijawahi mtamani mwanamke. Mimi ni wanaume wenzangu tu. Naomba nisaidie, niombee. Baada ya Otawa kusema maneno yale, akainama chini, akawa analia kwa uchungu, huku anamwangalia mchungaji. Mchungaji Diarra akamwambia, una matatizo makubwa sana. Mchungaji akasema kwa sauti kuliambia kanisa zima, huyu ndugu yetu ana matatizo makubwa sana, anahitaji kuombewa na kila mmoja aliye hapa, lakini ni kuahidi umelipata ponyo. Naomba baada ya ibada hii njoo ofisini kwangu. Otawa akasema sawa, akakaa pembeni. Basi maombi yakaendelea mpaka wakamaliza. Baada ya kumaliza ibada, watu wakatoka na kutawanyika. Lulu akawa amesimama nje ya lango kuu la kuingilia ndani ya kanisa akimsubiri Otawa, huku akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua Otawa alimnong'oneza nini mchungaji Diarra na kwa nini mchungaji akamwambia wakutane ofisini kwake. Wakati Lulu anaendelea kusubiri, kwa mbali akamwona mchungaji Diarra anatoka nje ya kanisa akipiga hatua kuelekea ofisini kwake. Nyuma yake wapo walinzi wake wakiwa wameongozana na Otawa, wote wakipiga hatua kuelekea katika ofisi ya mchungaji Diarra. Wakapiga hatua mpaka kwenye mlango wa ofisi ya mchungaji. Mchungaji na wasaidizi wake wawili wakaingia ofisini. Otawa akaambiwa asubiri akae kwenye benchi lililo nje ya ofisi ya mchungaji. Lulu akawa anamuona Otawa akiwa amekaa pale kwenye benchi nje ya ofisi ya mchungaji. Lulu akajiambia amfuate akamuulize ili ajue ni nini alichomnong'oneza mchungaji na ajue kinachoendelea au afanye nini. Wakati Lulu akiwa anamwangalia Otawa, Otawa akamuona. Otawa akainuka na kupiga hatua kumfuata Lulu aliposimama. Alipofika akampita kama hamjui, akatoka nje ya kanisa Akapiga hatua kama 15 baada ya kutoka nje ya kanisa, kisha akasimama. Baada ya sekunde chache akamwona Lulu akipiga hatua kumfuata. Alipomkaribia, Lulu akamwambia, anko, mbona unaondoka? Otawa akamwambia, sikia, naomba ufuate maelekezo ninayokupa. Kazi yako pale kanisani imeshakamilika, unasubiri nini? Utaniharibia mipango yangu. Lulu akasema, hakuna anayenijua anko. Otawa akamwambia, wewe fuata maelekezo ninayokupa. Lulu akasema, sawa anko, samahani, lakini naomba kujua kitu kimoja. Ulimnong'oneza nini mchungaji? Otawa akamwambia, sikia, najua una shauku ya kujua, lakini nikwambie jambo. Shauku ya kujua inapokuwa kubwa na shauku ya kusema unachokijua kwa watu inakuwa kubwa pia. Nilimwambia nahisi nina mapepo tangu nimebalehe, sijawahi mtamani mwanamke, mimi ni wanaume wenzangu tu. Nadhani umeshasikia nilichomwambia. Naomba uondoke, na ninakusisitiza, naomba ufuate maelekezo ninayokupa, utaniharibia mpango wangu. Lulu akajibu, sawa anko, nimekuelewa. Basi Lulu akaondoka na Otawa akarudi kwenye benchi na kuketi. Alipoketi tu, mlango wa ofisi ya mchungaji ukafunguliwa. Wakatoka wale wasaidizi wawili wa mchungaji aliyoingia nao. Wa mwisho kutoka akamwambia mchungaji, anakwambia pita. Otawa akainuka akajiweka sawa na kuingia ndani. Alipoingia akamkuta mchungaji amekaa kwenye kiti chake. Mchungaji akamwambia, karibu sana. Otawa akasema, shukran. Mchungaji akamuuliza, unaitwa nani? Otawa akamwambia, naitwa Moses Poto. Mchungaji akamwambia, Poto, una umri gani? Otawa akamwambia, nina miaka 59. Mchungaji akamwambia, una muda gani na hiyo hali unayojisikia? Otawa akamwambia, zaidi ya miaka 40 kama nilivyokueleza, tangu nilipobalehe. Mchungaji akamuuliza, umeshawahi kukutana kimwili na mwanamke? Otawa akamwambia, sijawahi, simjui mwanamke, nimekuwa nikitembea na wanaume tu kwa miaka yote 43 tangu kubalehe kwangu. Mchungaji akabaki kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akainuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akapiga hatua kusogelea dirisha, akafungua pazia la lile dirisha, akachungulia nje, kisha akalifunga. Akapiga hatua akausogelea mlango wa kuingilia ofisini kwake, akafunga mlango kwa ufunguo, kisha akapiga hatua na kumsogelea Otawa.
MwambaFix.